Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Tumesikia hayo masala ya kwamba ni tarehe 1 Aprili huwa ni siku ya kimataifa ya kuruhusiwa urongo. Na jambo hili ukiangalia katika mtizamo wa Kiislamu, dini ya Uislamu asli yake hairuhusu masala ya kusema urongo, kwa sababu katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo kabisa anasema innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah, hakika bila shaka wanaozua uongo ni wale ambao hawaamini na ishara za Mwenyezi Mungu. Kisha akawaita vipi? Akasema wa ulaika humul kadhibuna, hakika hao ni warongo. Kwa hivyo hapo Mwenyezi Mungu anasema wanaosema urongo ni wale hawaamini na aya zake. Imekataza hiyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema alama za mtu munafik, ayatul munafik ni tatu, mojawapo ni pale anapoongea anasema urongo. Sasa siku kama hii ya April tarehe 1, wengine wanasema ni siku ya maskhara, wengine wanasema ni mzaha, wengine wanasema ni matani. Lakini tukiangalia hata matani, dini ya Uislamu inazuia hayo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ole wake yule ambaye anasema urongo kwa ajili ya kufanya watu wacheke. Sasa unaona ni tahadhari ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa kwa sababu ya kusema kimzaha au kimatani. Kisha anasema pia katika hadithi nyingine kwamba binadamu anaweza akasema kitu ili kuchekesha wenzake na akaingia katika moto wa Jahannam umbali mkubwa wa kitendo kile ambacho amekifanya. Haya yote ni kwa sababu ya nini? Ya mizaha, kwa sababu hapa amesema ni kuchekesha ama vitu kama hivyo. Kwa hivyo dini ya Uislamu haikubali kabisa, kwa sababu ukiangalia undani wa siku hii ambayo wanasema ni kuchekesha ama kusema urongo, utakuta kuna mengine wanaleta ya kuogopesha hata mtu. Unaambia mtu wako fulani labda amefariki, ama labda mathalan kama hivi tuko kwenye kafyu, mtu aseme kafyu imeondolewa. Unafikiri watu wangapi wataathirika kwa sababu ya hiyo kusema urongo kama huo? Watu watapigwa kwa sababu wametoka nje, ama wanasema dawa imepatikana ya corona, basi watu wakaanza kutoka nje, naona itasababisha madhara makubwa. Na ilhali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pia katika hadithi, la yahillu limuslimin an yurawwi'a muslima, haifai kwa mtu Muislamu kumuogopesha Muislamu mwenzake. Kwa hivyo ni mambo yote haya ukiyasanya kulingana na aya na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu hauruhusu uongo wa aina yoyote, isipokuwa kuna sehemu ambayo inaruhusiwa kama ni kusuluhisha baina ya watu, na si urongo ukiangalia kwa undani, kwa sababu ni kwenda kumwambia huyu fulani hata hana neno na wewe na vitu kama hivyo. Ukienda kwa huyu mwingine pia ukamwambia fulani yule hana neno na wewe na iko hivyo. Kwa hivyo si urongo kimaana ya urongo ule, lakini ni kwa sababu ya kusuluhisha hao walio zozana, waliogombana, waliotofautiana, ambao hawakuwa wanasemezana, vitu kama hivyo. Lakini urongo huu wanaosababisha kwamba ni white, wanasema ni white lie, labda hakuna white lie na black lie. Lie ni lie tu, iko pale pale. Ni urongo ambao haukubaliki Kiislamu. Naam.
Shukran.